Wafika hapa, pende kuwapa pole kwanza na msiba huu, hasa wafiwa mama mjane pamoja na watoto, lakini pia wachungaji wenzake ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja naye. Jamani, poleni sana. Lakini pamoja na pole hii, mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili. Mchungaji wetu Chilongani, mara ya mwisho kabisa kuwa naye alikuwa anafanya kazi ya Mungu hapa hapa, tena alikuwa anakaa, kiti chake kilikuwa hapa, alikuwa anafundisha darasa letu la chuo cha kupanda makanisa, na amefundisha somo la ujuzi wa Kipentekoste. Amefundisha kamaliza, na ameacha alama kwa wanafunzi ambao wako hapa.
Musa Chilongani alianza masomo ya shule ya msingi mwaka 1960 katika shule ya msingi Bugili 2 ambayo sasa hivi inaitwa Chamwino, ndio Chamwino Ikulu pale katika wilaya ya Dodoma vijijini. Na mwaka 1963 alihitimu darasa la 4 na kuchaguliwa kuendelea na darasa la 5 katika shule hiyo hiyo, shule ya Chilonwa Upper Primary School kwa muda wa miaka miwili mwaka 1966 na 1967 kwa darasa la 7 na la 8. Mnamo mwaka 1967 alifanya mtihani kumaliza elimu ya msingi na kufanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Galanos iliyopo Tanga. Hapo alisoma kwa muda wa miaka 4 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Mwaka 1971 alijiunga Mkwawa High School huko Iringa kuhitimu mwaka 1972. Mwaka uliofuata akajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT huko Bulombola, Kigoma kumaliza Makutupora Dodoma. Mwaka 1977 neema ya Bwana Yesu ilimtokea na kuokoka huko Tanga katika kanisa la M Pentecost. Kisha kuhamia jijini Dar es Salaam na tangu hapo akawa mshirika wa Tanzania Assemblies of God Magomeni. Taaluma: mafunzo ya uhandisi wa mawasiliano kwa muda wa miaka miwili alichukua nchini Sweden na mwaka mmoja nchini Japan. Ajira: mwaka 1975 aliajiriwa na shirika la posta na simu la Afrika Mashariki katika nafasi ya uhandisi wa mawasiliano. Ndoa: mwaka 1978 alifunga ndoa na Bibi Lilian Steven Mnyuzo Handeni Tanga. Kustaafu. Mnamo mwaka 2007 alikatia ajira na shirika la simu TTCL kwa kuomba ili aende kumtumikia Mungu. Mafunzo ya dini. Mwaka 2010 alianza masomo ya shahada ya kwanza Global Harvest College na kuhitimu mwaka 2013 na moja kwa moja akajiunga na chuo cha Biblia Dodoma kuhitimu shahada ya uzamili mwaka 2016. Ugonjwa. Baada ya kuwa mdhaifu wa mwili kwa muda alipata kiharusi kuanzia Februari 2018, akapata matibabu katika hospitali zifuatazo: Indubandari, Aga Khan na JPM iliyopo Kagera Magomeni. Kifo. Mchungaji Musa Chilongani amefariki dunia siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 6 2018 majira ya saa 4:30 asubuhi nyumbani kwake Tandale, Dar es Salaam. Marehemu Mchungaji Musa Chilongani ameacha mjane na watoto wanne, wa kiume watatu, wa kike mmoja na wajukuu 6, wote wa kiume. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mchungaji Musa mahali pema peponi. Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa tukio ambalo Mungu amelifanya na kumchukua mpendwa wake. Kiukweli tunahuzunika, lakini kwa kuwa amekwenda kwa Bwana tunafurahi pia. Ila cha msingi ni sisi tu, na sisi tuangalie tukitoka hapa tunaenda wapi. Hilo ndo la umuhimu. Napenda kutoa shukrani. Sisi ni ndugu wote wa marehemu, tunapenda kushukuru kwa jinsi mlivyojitoa. Kiukweli mmejitoa kwenye matibabu ya mzee, kwenye hali yake aliyokuwa nayo, kwenye maisha yake. Kwa kweli tunapenda kushukuru sana kwa mambo yote yaliyofanyika.
Pili, napenda niwashukuru majirani. Unajua Mzee Chillo ana majirani wengi. Kaishi Dar es Salaam ana majirani, ameishi Tanga na majirani, ameishi Dodoma na majirani, ameishi Kigoma na majirani. Kikweli majirani wote tunashukuru, mmeshiriki kwenye msiba, mmetupa faraja, mmeutia moyo pamoja na ndugu wengine na kwa kweli nashukuru sana kwa kutushika. Bila nyinyi wote tusingeweza kufika hapa na kumuona baba yetu mpendwa akiwa hapa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.